Tukoma kwa kwaya. Mtu hakaimake akatulia. Mtu hajui kama huyu mume wangu saa hizi kanaondoka, eh? Akirudi hapa ni mzingi kitungala waliashibe, ye kankwenda vikwa kwaya huko. Ujinga unanitawala kwenye kichwa tunge huyu. Mimi niishiwa hapa eh? Tafuta mke uowe, mke mwenye manufaa, mke azurura tu sasa sio mbioni. Inkuwa mtu hana raha. Mtu hakaya hapa akisema angalau na mimi nenda zangu na safari zangu nikirudi njaga na mke wangu hapa nitulie angalau ni enjoy na tupu unanitia humu ndani mashaka matupu. Inkuwa tu ungekubwa tu. Tope tope gani? Wapi? Hebu keleshi kwanza hapo.
Kashaanza tena matatizo yake.
Keleshi kwanza, matatizo sijaanza leo.
Hai, kuna nini tena?
Hivyo vivyo siku zote. Watoka wapi?
Narudi dukani.
Dukani kuna mwaga nani?
Sasa nitakuaga vipi nawe haupo?
Sipo, lakini wajibu wewe hujui mke wangu. Eh? Mbona siku hizi mke wangu kumkuwa hivi mbadilifu badilifu, kunaanza kubadilika? Kuna lipi kubwa ambalo nilikufanya mie?
Hakuna chochote.
Usiseme kama hakuna chochote mke wangu. Nataka unambie kuna lipi kubwa ambalo nalifanya mie likawa ni tatizo kubwa kwako au likawa mkwazo.
Mume wangu, si nishakwambia hakuna kitu?
Eh? Sikuoa hivyo mke wangu. Nikuoa mke maridadi. Pika pakua. Fua nianike. Leo hii kunaanza kunibadilikia, lakini mwisho wa siku anambia hakuna tatizo. Mie si mtoto ndigi hivyo. Mie na kichwa changu na akili timamu. Haya. Kama anambia hakuna tatizo, kanipe chai ninwe.
Shida chai tu.
Na jengine. Chai tu.
Basi yaishe hayo. Kama shida ni chai tu nitakwenda kuwekea.
Nanikie chai. Twatulii.
Makelele tu.
Makelele kwani naanza leo?
Sasa si nishakwambia yaishe.
Haya bukwisha. Hutulii. Sasa tombioni. Inkwa ufanye ngazi zoko.
Vipi, umeridhika?
Naachaje kuridhika sasa kwa mfano? Nimeridhika sana.
Sawa.
Vipi, utakuja lini tena? Au nije mimi?